Mambo vipi? I hope upo poa kabisa. Kwenye video hii nitaenda kuongelea mambo ya msingi sana ambayo yatakusaidia hasa unapokuwa unahitaji kufanya biashara mtandaoni kwenye mtandao wa WhatsApp. Kwenye video hii nitaenda kuongelea kipengele cha muhimu sana, na hiki kipengele kinaitwa catalog. Kipengele hiki kitakusaidia kurahisisha ufanyaji wako wa biashara mtandaoni hasa kwenye mtandao wa WhatsApp. Kitu cha msingi ambacho nakuomba ufanye ni kubonyeza batani ya subscribe hapo chini, lakini pia alama ya kengele ili usipitwe na video hata moja nitakapokuwa na upload kwenye channel hii. Lakini pia usisahau kulike, comment hapo chini na kushare kwa marafiki zako mbalimbali. Catalogue, WhatsApp catalog tunasema hii ni sehemu ambayo tuna listi vitu au bidhaa zetu zote tulizonazo pamoja na maelezo kuhusu hizo bidhaa pamoja na bei pamoja na kila kitu. Mfano tunasema ni bidhaa gani, inasaidia nini, kisha mwisho wa siku utafanyaje? Utaisave hiyo catalogue. Kwa hiyo pindi mteja anapokuwa anahitaji kufahamu kuhusu bidhaa yako fulani, utamtumia hii catalogue kwa kushare kwake. Yeye akitaka kuview hii catalogue ataletewa bidhaa zote ulizonazo pamoja na maelezo yote. Kwa hiyo kuliko kupoteza muda kumtumia mtu picha moja moja ya mabidhaa mengi anaanza kudownload, no, unamtumia tu catalogue moja na yeye anaweza kazitazama bidhaa zako zote bila kuzidownload kwenye simu yake. Kwa hiyo ndio advantage kubwa ya nini? Advantage kubwa ya catalog. Sasa hii catalog utaiseti vipi au utaiweka vipi na hizo bidhaa zako ziweze kuonekana? Kitu cha kwanza kabisa, hakikisha una WhatsApp Business na sio WhatsApp Messenger ya kawaida hii hapa. Hii hairuhusiwi. WhatsApp ambayo inaweza ukaseti WhatsApp catalog ni WhatsApp Business. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshafungua WhatsApp Business yako, utakuja pale juu penye nukta tatu, utabonyeza sehemu palipoandikwa Business Tools, na baada hapo utaiona catalog. Sasa mfano kwenye catalog hii hapa utaona bidhaa zangu mbalimbali ambazo nishaziweka tayari hizo hapo. Tangaza biashara yako, kuweza kutengeneza video kwa kutumia simu, sponsored ads masterclass, nimeweka na lipa namba zangu hapo. Sasa wewe ukihitaji itengeneze catalog utakutana na add new item na add new collection. New collection ni kwamba nitolee mfano unakuwa una biashara yako inauza vitu mbalimbali, labda nitolee mfano biashara ya vyombo. Sasa kwenye biashara ya vyombo kuna sahani, zile sahani ziko tofauti tofauti. Kuna sahani za udongo, kuna sahani sijui za mfupa, kuna sahani za plastiki. Kwa hiyo sasa zile pale sahani za udongo uta add new item peke yake. Haya, sahani za udongo pia utakuja uta add new item peke yake na maelezo yake na bei yake. Lakini ni case sasa catalog ya sahani zote unataka uiadd kama muunganiko, utakuja new collection. Kwa hiyo kubonyeza new collection utaipatia jina kwamba sahani. Kwa hiyo ukishare link ya hii collection mtu ataweza kuziona sahani zako aina mbalimbali. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Kwa mfano mimi hapa ukiangalia kwenye katalogi yangu nimeandika lipa namba, lakini kwenye lipa namba hapa kuna hii lipa namba Voda, kuna lipa namba Airtel. Sijui umenisoma mpaka hapo. Tofauti na nisingeiweke hiyo, manake kwenye hii nikiamua kushare collection nitashare collection kama collection peke yake. Mtu atakuja tu anaona collection lipa namba basi. Tofauti na katalogi nyingine, tofauti na hizi bidhaa nyingine ambazo zinakuwa zinaonekana. Kwa hiyo jinsi ya kupost kwenye catalog hii utabonyeza add new item. Baada hapo uta add image. Utaweka picha ambayo inawakilisha either bidhaa yako au post yako umeshaiandaa tayari. Labda mimi niweke picha iko wapi? Niweke picha hii hapa. Natolea tu mfano. Lakini picha unayoiweka pia jihakikishie kuwa inakuwa haivunji sheria za matangazo. Labda niweke picha iko wapi? Niweke picha hii hapa. Tabonyeza okay. Sasa hapo una uwezo kwa hadi picha hadi karibia 10. Kwa hiyo utazipanga kwamba hii picha iwe picha ya kwanza, hii picha ya pili. Kama bidhaa yako umepiga picha katika angle tofauti tofauti, utafanya kitu cha style kama hiyo. Labda niweke na picha ya pili hapa. Niweke picha ya pili hiyo hapo. Unaweza kwa hadi picha ya tatu tena hapa. Kwa hiyo mtu nikimtumia katalogi zile picha hizo aka download, akifika hapa anafungua anatazama, anatazama. Alafu pia hapa unaipatia item name, jina. Labda nipaitaje, niite cause ya kushoot video. Alafu hapa description ni maneno sasa, maelezo yako, ila ni optional, hapana muhimu sana, ila mimi nakushauri upaweke kwa sababu ndio pana hapa mbeba maelezo yote yatakayompatia picha halisi mteja wako. Kwa hiyo utaandika andika bla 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 hapa, utaandika na kuandika na kuandika na kuandika. Na mwisho wa siku ukihitaji kujaza more field, kama una link pengine una website yako unataka mteja akatazame hicho kitu vizuri kwa uzuri, utaweka hapo link, au kama una link ya store yako utaweka hapo. Na hapa item code utaweka hapo. Kama hauna hakuna ulazima, la jina hapo item name ni muhimu. Baada hapo uta save. Ishakuwa saved. Lakini inaonyesha icon hii hapa kama ya saa, maana yake imepelekwa WhatsApp wakaikague kama haijavunja sheria yote. Ikiwa haijavunja sheria yote itakuwa inaonekana kama hizi huku chini. Lakini kama imevunja sheria itakuwa rejected, itakataliwa. Tumeelewana mpaka hapo? Ndio maana hapa amesema this item is being reviewed. It's been approved. If it's been approved, your customers will be able to see it on your profile. Maana akisha approve, wateja wangu ataweza kuiona akifungua profile yangu. Lakini wakikataa basi itabidi nitafute nyingine. Jinsi ya kushare katalogi, unaweza ukabonyeza vimstari vitatu pale juu. Manake pale nitakuwa na uwezo wa kushare katalogi nzima. Nitakuja nitakopi link hii hapa. Alafu nitafungua kwenye message ya mtu ninayetaka kushare. Utashindilia labda hivi kidole chako, itatokea alama paste, utapaste. Unaona? Itakuja hapo my name is fulani fulani fulani, ataweza kutazama bidhaa zako zote. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili, unaweza ukashare bidhaa moja moja. Kwa hiyo ukitaka kushare bidhaa moja moja, unakuja labda bidhaa hii hapa ya tangazo la biashara, utabonyeza pale chini pale, either pale juu penye share, au utaamua kuforward, au pia unaweza kuja kushare link hapa chini. Mwisho wa siku utaamua ucopy link au share link au ushikilie hivi link ijikopi, zote ni option. Au send, unaona imekuja hapo, utakopi au send link via WhatsApp. Yani hizo zote ni options za wewe kushare, utaamua wewe utumie option ipi. Nadhani ili video isiwe ndefu, umeshaelewa jinsi gani unaweza kutengeneza katalogi, lakini pia jinsi gani unaweza ukashare hiyo katalogi kwa marafiki zako ili waweze kutazama bidhaa ambazo unaziuza. Naomba niishie hapo. Asante.